Nyanya zimekauka.
Kama zimechomwa moto.
Au ulikuwa uzimwagilie labda zimekauka.
Hamna, yani kama nienda tu kupiga dawa, kesho tu ukienda tena nakuja zimebadilika.
Adui aliyejificha leo amefichuliwa. Sema fichua. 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 Je, umefunga maisha ya watu wangapi?
Wengi tu.
Wangapi?
Wengi. Nasema ni wengi tu.
Hapa Kasavu. Umeshikilia wengi.
Wengi tu.
Ehe.
Hawana hata idadi, wengi tu.
Hawana hata idadi. Wewe ni nani wewe? Nataka nikujue.
Mimi jirani yake.
Ni jirani. Nataka nijue jina lako. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi jirani.
Nimwache. Wengine hawajaokoka vizuri. Akimtaja ataenda kushika panga. Wewe jirani sasa. Haya, achia maisha yao sasa. Waachie watu uliowafunga. Unanisikia? Sasa hizi unaona nini kwanza? Nini kimekupata sasa?
Moto.
Unaona moto. Sasa hebu nenda kwenye ile kaburi sasa hizi uwatoe, fungua. Na hizo nyanya kwa nini umeziunguza? Nyanya ulizifanyaje?
Sifanikiwi.
Nyanya ulizifanyaje? Uliweka nini?
Niweka moda yangu
Dawa gani?
ya kuunguza. Nimeshajitoa yale nimeshatoa mizizi ya ile nyanya, nikakata na majani, nikaenda kuweka kwenye moto, nikachimbia kwenye mafiga.
Ulifikaje shambani?
Nilienda usiku.
Usiku. Siku aliyopiga dawa na ukaenda? Sikiliza, niliwaambia sayansi ya kiroho ni hatari. Usipoielewa utakuwa unaona, mbona mimi sifanikiwi? Mbona mimi mambo hayaendi? Mbona kinachofanya kinaharibika? Kumbe kuna wataalamu. Haleluya. Wataalamu wa kiroho wa upande wa giza. Sasa sisi waga tunawafichua watu kama hao, ndio huwa nawapenda. Haleluya. Huwa nawapenda. Sasa nisikilize. Unanisikia? Unaishi na watu wangapi? Umeolewa? Mume wako umemfanyaje? Eh? Wewe mume wako umemfanyaje?
Mimi ni mwanaume.
Wewe ni mwanaume. Na nani alikupa dawa za uchawi? Nani alikupa dawa za uchawi?
Mamangu.
Mama yako alikuwa mchawi. Sema mimi ni mwanaume. Eti ninataka. Mimi ni mwanaume. Wewe ni mwanaume zaidi ya Yesu. Sasa nisikilize. Haya, achia sasa. Anza kuachia maisha yako. Achia maisha yako. Achia maisha yako. Achia uganga wako. Wote unaowafunga, nawafungua saa hii, naifungua familia, nafungua nyota zao, nafungua familia zao, namfungua huyo mtoto, afunguke saa hii, afunguke saa hii. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema kufa! Wewe mchawi, kufa! Fire! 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 Usirudi tena. Yaani mtu asiyeelewa anaweza kadhani tu kawaida. Kaka huyu ameniambia wakati anakuja, anambia mwalimu, nyanya zangu zimekauka. Nikashangaa sana, nikamuuliza labda ulikuwa uzimwagilie? Akasema zimekauka tu. Nikamwambia labda uliweka dawa nyingi, siku naweka zikaungua. Akasema hapana. Kumbe kuna adui. Dada, simama sana kwa Mungu. Na hii adui amepata nguvu kwa sababu ya kuto kumaanisha. Naomba umaanishe wewe na mkeo kabisa. Yaani huyu adui hutaweza kutoboza. Sawa? Yaani usipoongeza nguvu ya kumtafuta Mungu, yaani unaweza ukatafuta mafanikio mpaka ukazeeka. Lakini kwa kuwa umekanyaga hapa, wewe kuwa mtii tu, wewe adui anaenda kufa na unaenda kufanikiwa. Yaani unaenda kufanikiwa, unaenda kujenga nyumba na maisha yako yatakuwa mazuri na biashara yako inaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Sogea hapa nikubariki. Sogea. Sogea na mkeo. Baba, naibariki familia kuanzia sasa. Nambariki baba huyu kuanzia sasa na mkeo. Kuanzia sasa kila mateso huyo adui hata waona kuanzia saa hii. Na wafungua na wakomboa wote, na mkomboa kaka huyu Awe huru, mateso yasiwepo juu yake, na komboa nyota yake kuanzia sasa katika jina la Yesu. Natangazia ushindi kwa jina la Yesu. Amen. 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 Sasa mfanye maombi ya ukombozi ya siku 7, wewe na mkeo. Sawa? Komboe nyota yenu, mkomboe uchumi wenu, mkomboe nyayo zenu. Sawa? Siku 7 kuanzia kesho. Siku 7. Unaweza kufunga. Kaa siku 7. Mkeo si ananyonyesha? Wewe unanyonyesha? Wewe usifunge. Na ufunge siku 7. Sawa. Baada ya ibada unione nikupe cha kufanya. Wewe na mkeo wote nione. Sawa. Haleluya. Niwape maombi, niwaandikie maombi. Amina. Nawaandikia dozi. Daktari ameona ugonjwa, tunaandika dozi. Dozi ya siku 7. Baada ya hizo siku 7 kuna upenyo mkubwa. Sawa.